Umefunga nini?
Biashara yake.
Umefunga nini?
Biashara.
Umefunga biashara yake?
Biashara yake.
Take her up. Umefunga biashara yake? Eh? Biashara yake umefunga kwa nini?
Sitaki endelee.
Utaki endelee? Eh.
Sitaki.
Ulifunga wapi?
Alikuwa na hoteli Migori, nikafunga.
Eh? Eh?
Nilimsaidia tu, alinisaidia tu 50 bob peke yake.
Eh, ongea, alikuwa na hoteli wapi?
Migori.
Migori.
Eh.
Alafu ukamfanyia nini?
Ah, nilimuomba tu 50 bob.
Ulimwomba 50 bob. Ulivyomwomba 50 bob ukafanyaje 50 bob?
Alafu nikaenda nikatengeneza Tanzania.
Ulienda Tanzania kutengeneza nini?
Eh. Biashara yake ile asikae na pesa. Na ni msichana ako na nguvu.
Sasa ngoja. Ulichukua 50 bob kwake.
Eh.
Ukaenda Tanzania.
Nilikuja nikachukua nikampatia anipatie mandazi deni.
Ehe.
Alafu nikampatia baadaye.
Ehe.
Na hiyo pesa nilienda nayo kwa mganga.
Ulichukua mandazi ya pesa ngapi?
Eh, mandazi ya 20 bob.
Alafu ukakuja na pesa ngapi kulipa?
Nikamletea 50 akanirudishia 30 bob.
Hiyo 30 ndio ulienda kumfunga nayo.
Eh.
Ulimfunga kwa nini? Ulikuwa na vita gani na yeye?
Alikuwa na pesa, alikuwa anapika mandazi tamu, kila kitu yake ni tamu na msichana amejua business.
Eh.
Eh, hata sasa hivi nimemweka anafanyia tu watu.
Umemweka anafanyia tu watu.
Eh.
Wewe mwenye umemfunga unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Eh, Naitwa Sara.
Wewe mwenye umefunga huyu. Sara, wewe ndio umefunga huyu.
Eh, mimi ni msichana wa Tanzania.
Ulichukua pesa zake ukapeleka Tanzania. Ulimjulia wapi?
Nilikuwa nafanyia mama mwingine hapo, hakuna hoteli.
Ehe.
Sasa huyo mama ndiye alinituma.
Alifanya nini? Alikutuma?
Alinituma ili
Oh, mama mwingine alikuwa na hoteli. So mwenye alimaliza biashara ya huyu ni mwenye alikuwa na hoteli kama huyu.
Eh, ako nayo.
Alikutumia.
Eh, anaendelea yeye.
Angalieni. Mwenye ako na hoteli akatumia mtu kwenda kununua kwa hoteli ya huyu ili pesa zake zenye ameregeshea mtu change ndio zikachukuliwa zikapelekwa Tanzania na zikaribu biashara yake. Simama kwa miguu yako nipe mikono yako. Simama kwa miguu yako nipe mikono yako. Kuanzia leo neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Keti chini. Kuna mtu kwa hii ibada umepewa show cause ama warning kazini. Baada ya service nione I help you because unaenda kupoteza hiyo kazi. Kuna warning letter umepatiwa. See me after the service. I want to help you. Wewe Sara, mwenye alikutuma anaitwa nani? Mwenye alikutuma umalize biashara ya huyu Anaitwa nani?
Anaitwa Ochuonyo na mimi sijui jina yake. Ochuonyo.
Eh?
Hiyo ndio njia nimejua nayo.